Hupata neema na baraka na pia hutoa mafunzo mazuri kwa vizazi vijavyo kubeba majukumu ya kulea wazee wao. Ukimtendea maovu mzee wako, Mwenyezi Mungu anakuja kukulipa maovu na wewe. Wito wangu kwa jamii ni kuwalea wazee katika familia kama ambavyo wao walivyotumia muda, nguvu na rasilimali zao kuwatunza watoto wao. Ndugu wageni waalikwa, serikali kwa kuona umuhimu na mchango mkubwa wa wazee katika kuleta maendeleo ya nchi hii, mnamo mwaka 2016 imeanzisha programu maalum ya kuwapatia pensheni wazee wetu wote wenye umri wa miaka 70 na kuendelea, ikiwa ni miongoni mwa utekelezaji wa sera na hifadhi ya jamii ya mwaka 2014 ambayo pamoja na mambo mengine imeeleza kuwa moja ya changamoto kubwa inayowakabili wazee ni ukosefu wa usalama wa kipato. Hadi kufikia mwezi Septemba mwaka huu, jumla ya wazee wanaonufaika na programu hii ni 29,214. Kwa upande wa Unguja ni 17,674 na kwa upande wa Pemba ni 11,540. Kati ya hao wanawake ni 17,039 sawa na asilimia 58.32 na wanaume ni 12,175 sawa na asilimia 41.67. Ndugu wageni waalikwa, serikali itafanya kila juhudi kupitia Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto kwa kushirikiana na jumuiya za wazee katika kuzifanyia kazi changamoto mbalimbali zinazowakabili wazee wa Zanzibar. Pia serikali itaendelea na kuimarisha huduma za wazee ikiwemo afya na usafiri. Tumeanza kutoa vitambulisho maalum vya kuwasaidia kupata huduma hizo kwa urahisi. Hadi hivi sasa jumla ya vitambulisho 2448 vimeshatolewa kwa wazee wanaopokea pensheni. Ndugu wageni waalikwa, tunafahamu kuwa kwa kipindi cha miaka miwili sasa dunia inapita katika janga la maradhi ya Uviko 19 ambalo halina dawa hadi sasa na limeshaua maelfu ya watu. Hali hii imerejesha nyuma shughuli za kiuchumi na kijamii na kuiweka dunia katika taharuki kubwa. Lakini katika kukabiliana na changamoto hii, chanjo ya maradhi haya imepatikana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetangaza vituo mbalimbali vya kupokea chanjo hiyo. Wito wangu kwa wazee wangu na wananchi kwa ujumla kujitokeza kupokea chanjo hiyo ili kujikinga na maradhi hayo, na wataalamu wetu wa afya wanasema kuwa maradhi haya yanaathiri zaidi rika la wazee kuliko rika jingine. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wenzetu wa Wizara ya Afya. Hata leo wakati nimefika, walinipeleka kunikaguza namna ya vijana wetu, wataalamu wetu ambao wako tayari kutoa chanjo hii. Kwa hiyo niwaombe wazee wetu wale ambao hawajapata chanjo na wako tayari, maana chanjo hii ni hiari, basi wakitoka hapa wataalamu wetu wako pale, chanjo ipo na ipo salama, waendelee kujitokeza kupata chanjo kwa maslahi ya afya zetu na maslahi ya taifa letu. Ndugu zangu waalikwa, siku zote haki na wajibu ni kama watoto pacha. Hivyo naomba nichukue nafasi hii adhimu kuwakumbusha wazee wangu juu ya wajibu wao wa kuleta ustawi wa jamii. Ni dhahiri sote tumeshuhudia mmomonyoko mkubwa wa maadili unaolikabili taifa letu hivi sasa. Katika hili wazee tuna nafasi kubwa sana. Ni jukumu letu kusimamia kudumishwa kwa mila, desturi, silka na tamaduni za Kizanzibari ambazo zimekuwa zikiipatia Sifa nyingi nchi yetu. Mila, desturi na silka zetu zimekuwa zikijenga msingi imara wa upendo, mshikamano, heshima, utii, nidhamu, amani na utulivu katika nchi yetu. Vitendo vya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto, wizi wa kutumia nguvu, uuzaji na utumiaji wa dawa za kulevya ni miongoni mwa vitendo vinavyotia aibu jamii yetu ya Kizanzibari na Tanzania kwa ujumla. Ndugu zangu waalikwa, naomba nichukue fursa hii kuendelea kuwakumbusha Wazanzibari wote, mambo haya yanaendelea kuturudisha nyuma na kujenga sifa mbaya kwa nchi yetu. Ni wajibu wetu sote, kila mmoja kwa nafasi yake, kuanza na familia yake, kuvipiga vita vitendo hivi. Tukiweza kutimiza wajibu wetu sote, naamini tutaweza kuliondosha janga hili kubwa ovu ndani ya nchi yetu, na vijana wetu na nchi yetu itaendelea kuishi kwa amani na utulivu, lakini kwa heshima, mila, silka na desturi za Kizanzibari na Tanzania kwa ujumla. Ndugu zangu wageni waalikwa na ndugu wazee, nimeyapokea sana na nimezipokea sana changamoto zenu. Kwa sababu ni nyingi, sitaki nisitolee ufafanuzi wa moja kwa moja, lakini wahakikishie zile changamoto zote ambazo mmezileta kwangu, niwahakikishie tutakwenda kuzifanyia kazi, na ziko nyingine tayari Mheshimiwa Waziri ameshasema. Kwa mfano ile ya kanuni, tumeambiwa sheria ipo, lakini kunahitajika kanuni. Basi niwahakikishie kwamba wizara yetu ya afya kwa yale yote ambayo yanawastahiki kwao wataendelea kuyafanya, na yale ambayo yanastahiki kwetu serikali kuu moja kwa moja tutaendelea kuyasimamia. Mimi nakubaliana nanyi, ni vyema kabisa wazee wanapokwenda kwenye maeneo ya huduma, kwa mfano benki ama hospitali, wazee wapewe kipaumbele, wasikae katika foleni zile ambazo wanakaa na vijana, na kwa sababu ya zile mila na silka na desturi hazifuati vyema, ndio maana unamwona mzee anakaa kwenye foleni, anakuwa yuko mtu wa 10, wakati mbele kuna vijana wadogo wadogo. Kama mila ingekuwa zinafuatwa na silka na desturi zetu wa Zanzibar, ukimwona mzee unaenda kumshika mkono, unampeleka anapata huduma, halafu akimaliza ndio unaendelea wewe kijana. Kwa hiyo huu ni wajibu wetu sote. Tukilitengeneza vyema hili, haya mengine wala hayana haja kuombwa serikalini. Utamaduni wetu utatuongoza. Hata kwenye magari ya abiria unaweza kumkuta kijana amekaa, tena mdogo tu, ana umri wa miaka 16, 16, 20, amekaa, lakini mzee wa miaka 70 amesimama. Sasa haya wazee wangu ndio yale ambayo nilikuwa nayasema, mila, silka, desturi na utii. Tukiyatenda vyema haya, na kuhakikishieni tutakwenda katika mazingira mazuri. Yale mengine tutaendelea kuyashughulikia. Nimesema kwa ufupi kwa sababu ya muda, lakini kwa sababu ni mengi nisingeweza kuyatolea ufafanuzi hapa moja kwa moja, lakini wahakikishie wazee wetu tutaendelea kuthamini, kuheshimu na kujua kabisa mchango wenu mkubwa mpaka nchi yetu inafika hapa. Uzee na kuzeeka, na sisi tunakuja huko huko. Hata vijana wetu wale wanafunzi na wao mwisho watakuja huko. Wanafunzi, nataka nisikie msemenyie sasa, uzee na kuzeeka. Wanasema wao bado. Hebu semeni tena, uzee na kuzeeka haukwepeki, eh? Na sisi tunakuja huko, na sisi tulikuwa kama nyie hivyo, na wazee hawa walikuwa kama nyie hivyo. Ndugu zangu wageni waalikwa, kwa kumalizia hotuba yangu, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Na uongozi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kushirikiana vyema na wizara yetu hii katika kufanikisha maadhimisho haya ya mwaka huu pamoja na jumuiya ya wazee kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii. Kadhalika, shukrani zangu za dhati nazitoa kwa watendaji wa vyombo vya habari kwa kazi nzuri ambao wanaendelea kuifanya kuwahabarisha Wazanzibari na Watanzania na ulimwenguni kote. Aidha, natoa shukurani zangu kwenu wazee na wananchi wote kwa kujitokeza kwa wingi katika shughuli hii adhimu. Nikutakieni nyote kila la kheri na turudi majumbani kwetu salama na tupokelewe.